Radio Faraja FM Studio popote pale ulipo, kama tulivyokueleza basi kwamba leo hapa studio tutakuwa na mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi, ambaye basi tayari amekwisha kufika katika studio zetu za Radio Faraja FM Studio. Ni kuombe tu msikilizaji uendelee kutufuatilia, lakini basi kama tulivyokueleza kwamba kwa siku ya leo tutaangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Shinyanga mjini, lakini pamoja na masuala mengine ya kitaifa, hasa tukiangalia nafasi yake ya unaibu waziri. Ninaitwa Simeo Makoba, msikilizaji, na kusihi tuwe sote kuanzia hivi sasa mpaka tutakapomaliza mazungumzo yetu na mheshimiwa mbunge.
Asante sana. Kwanza ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wote wa Shinyanga, lakini pia Watanzania wote wanaonisikiliza, pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Makamu wa Rais Dr. Isidori Mipango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na wote hawa nikiwataja maana yake ndio wawakilishi viongozi wakuu wa nchi. Nina maana ya kwamba nimewasalimia pia watumishi wote wa serikali katika levo za wizara kitaifa, lakini pia mamlaka zetu za tawala za mikoa na serikali za mitaa. Pia mkuu wangu wa mkoa wa Shinyanga Mama Mdeme, mkuu wa wilaya, pamoja na mamlaka zote za kidola zilizopo hapa, na kwa kuheshimu kabisa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwanza wa jimbo la Shinyanga. Nitaendelea kusema na nitaendelea kushukuru sana kwa imani kubwa ambayo wameendelea kunipa na wamenisaidia sana wananchi wa jimbo la Shinyanga katika kunitia nguvu na kunitia moyo kwa dua na sala katika kutekeleza majukumu yangu kama mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Na hasa katika hayo maeneo niweze kuwatajia tu wananchi wangu, nadhani nyinyi wenyewe mnaona mtoto wenu niliwaahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ahadi zangu mwenyewe kama mbunge kwamba tunaenda kuibadilisha Shinyanga. Na Shinyanga ambayo mimi niliikuta, nadhani nyinyi wote mtakuwa mashahidi wazuri, kama wanasema wahenga, wenye macho haambiwi tazama. Shinyanga ile sio Shinyanga ya sasa. Tumeingia katika Shinyanga ambayo tuliahidi. Tulikuwa tuna changamoto nyingi na kubwa sana kwenye miundombinu ya barabara. Tulikuwa tuna changamoto nyingi na kubwa sana kwenye elimu. Tulikuwa tuna changamoto nyingi na kubwa sana kwenye masuala ya mjumuiko wa biashara, na kwa maana ya mzunguko wa fedha, ukizungumzia biashara jumuishi ambayo inawasaidia wananchi wetu kuweza kupata kipato na kuendesha familia zao. Kwa kuna changamoto kubwa sana. Lakini pia tuko na changamoto kubwa sana kwenye kada ya afya, utakumbuka vizuri. Na tuko na changamoto kubwa sana kwenye eneo la kilimo. Tuko na changamoto kubwa sana kwenye masuala ya usafirishaji na miundombinu kwa ujumla. Sasa kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache sana, nitajitahidi kuweza kuzungumza, na niliwaambia mimi mbunge wenu Patrobas Katambi, na mnakumbuka nilikuwa nasema sina kitambi, na sasa mnashuhudia kwamba kitambi hakipo, ni kwa sababu ya kazi ambazo tumekusudia kuzifanya. Nitaleta maendeleo Shinyanga, na ni kwa uchungu mkubwa nilikuwa nao kwa kipindi chote. Nakumbuka mimi ni mtoto wa hapa, nilikuwa zao la kanisa, nimeenda seminari, nimesomeshwa na Watanzania. Waumini wa hapa walikuwa wananichangia hela kwenda seminari, Nyegezi seminari. Mzee amekuwepo hapa. Kwa hiyo nilikuwa na uchungu sana na Shinyanga yetu, na nilianza kama ifuatavyo, tukianza na miradi mbalimbali kwa ujumla. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kila pale ambapo ninapopeleka maombi ya kueleza changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, na hata awamu iliyopita ya 5 na hii ya 6, kila nilipopeleka maombi yangu na changamoto nilizozieleza kwenye jimbo la Shinyanga, kwa kweli tulizifanyia kazi. Nikianza kwenye eneo la miundombinu ya barabara, nimeingia kwenye jimbo hili lilikuwa na changamoto sana za vivuko maeneo mengi, na ilikuwa kiombeo kura tangu uhuru. Kuna maeneo kwa mfano ya barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kabisa, na nieleze maeneo ambayo tumeyaunganisha ya viungo. Kwa mfano kulikuwa kuna barabara hizi za ndani mnazikumbuka. Tuna hii barabara yetu kubwa ya ambayo inaenda inatoka Udi Shinyanga, ambayo tayari ukarabati wake mmeona umefanyika na iko chini ya TANROADS. Mpango uliopo kwa sasa tumetengeneza lami ya namna hiyo, lakini baadaye mpango uliopo ni kuhakikisha kwamba inafungua njia ya kwenda kuunganisha kule Mwanza, inaenda kutoka kupisha Maganzo, ili iweze kurahisisha usafirishaji kwenye hilo eneo. Na kwa maana hiyo msingi huo, hiyo barabara itakuza uchumi kwa maana ya kuiunganisha Shinyanga hii mpya na Old Shinyanga. Kwa hata ile neno Old Shinyanga litapotea na mtakuwa mashahidi kwamba sasa hivi hapa Bushushu tunaenda kuungana sasa na Old Shinyanga na inazidi kukua kimaendeleo. Lakini zaidi kwenye miradi ya barabara tuliingia, wakati naingia kulikuwa kuna fedha kidogo sana ilikuwa inapatikana labda milioni 300, 200, 100 ngapi. Lakini tukaingia kwenye mfuko wa jimbo nikapandisha mpaka milioni 500, na sasa tukaenda kwenye awamu ya pili tukapata tena fedha za mfuko huo wa jimbo, lakini kuna mfuko wa barabara ilikuwa milioni 500. Sasa tumefika bilioni 1 katika barabara. Lakini zaidi kwa sasa hivi tunaweza tukaendelea kupata fedha nyingine nyingi kutokana na kwamba kila kipindi tunaenda kuendelea kuzisajili barabara na kufungua barabara ambazo zilikuwa zipitiki, ili zile ambazo nyingine ni kubwa tutaweza kuzisajili kuingia TANROADS. Lakini kwa sehemu kubwa sisi kwa jiografia ya Shinyanga nyingi zinashuka chini ya TARURA. Na tulianza na fedha hizo kama shilingi kwa mpaka sasa bajeti yetu tutatoka sasa bilioni 1 ambayo tulipata katika awamu ya kwanza, tutaenda bilioni 1.5 ambayo ndio tutakuwa tunatengeneza barabara zetu. Na mmeweza kuona nimeweza kufanya pamoja na wenzangu na Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na ushirikiano mkubwa unaopata na madiwani wetu ambao wanafanya kazi, wana wenye dhamira ya kusimamia ilani. Tumetengeneza vivuko ambavyo vilikuwa daraja la Iweliangula pale, mtakumbuka kutoka kata ya Chamaguha kwenda Kitangiri. Ile daraja thamani yake ni shilingi milioni 400 kama na 16. Lakini zaidi kuna daraja jingine la Uzogore Bugwandege nalo lilikuwa halipitishi watu kabisa, na kulikuwa kuna historia pale, mama mmoja alikaa zaidi ya masaa 3 kwa sababu ya mvua imenyesha, akaamua kushikilia mti, mto unapita. Ulikuwa huwezi kwenda kupata huduma yoyote, na kipindi chote cha masika upande wa Iweliangura pamoja na Uzogore mawasiliano na katika, lakini ilibidi tutengeneze ile daraja kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400. Hiyo imekamilika. Lakini zaidi tumeweza kufungua barabara nyingine pia ambazo zilikuwa zina changamoto. Kwa mfano kwenye maeneo ya hapa hata Ngokoro umeona kuna miradi ambayo tunatengeneza barabara, tumeweza kutumia zaidi ya milioni 200 katika kutengeneza tu ile miundombinu huku upande wa barabara yetu ya kwenda kutoka hapa Mohamed kwenda kule juu. Lakini zaidi pia tumeboresha kwenye maeneo ya madaraja vivuko pale, kuna daraja la Upongoji kwenda Ndala tumeweka milioni 100 kwa ajili ya kuweka tu alau wavuka kwa miguu, kupunguza ile daraja ndogo ambayo imekuwa inasababisha ajali kwa muda mrefu. Kwa tulichokifanya pia ni kuweka hiyo milioni 100, lakini ni hatua ya kwanza, nilikuwa sijapata fedha. Sasa tutapata fedha ili kuliongeza upana lile daraja na litaungana na lile la kivuko cha waenda kwa miguu ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata comfortability kwenye miundombinu. Lakini miundombinu mingine ya barabara mmeona tumekwisha tengeneza pia maeneo mengine ya barabara. Kuna zile za Kitangiri pale kutoka pale kwa wauza samaki darajani pale kutoka Kitangiri kwenda AIC kuna milioni 100 tayari ninavyozungumza. Wakati mpaka nakuja nakagua mradi mara ya mwisho kulikuwa kuna tripu 7 za mawe na tripu 4 za mchanga, kwa maana ya kwamba ujenzi unaanza na fedha tayari zipo na kibao kiko pale, mkandarasi yuko site. Upande wa pili pia tena kuna daraja la milioni 100 ambalo tunalitengeneza pale. Na ukija upande mwingine huku wa madaraja, hata pale unakumbuka hii daraja la hapa ukiwa unavuka kwenda upande wa pili Binzamata, kuna kivuko kile cha watu wanaoenda kwa miguu na baiskeli, kupunguza zile ajali ambazo zilikuwa zinatokea mara kwa mara. Lakini niwaambie wananchi wa Shinyanga, hata ukienda kwenye kata nyingine ukiangalia upande wa kuna daraja moja la Mtongongo pale Old Shinyanga kwenda Mwamalili. Ile daraja nayo tangu uhuru inaombewa kura, lakini haikuwahi kutengenezwa. Nilienda pale na nikaahidi kwamba mkinipa kura wananchi wa Shinyanga, ile daraja nitaitengeneza, na kabla hata ya kumaliza miaka miwili tumeitengeneza ile fedha nimepata kutoka kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Tukaweka budget, nikamwambia waziri wa dhamana ya TAMISEMI, na tukatengeneza ile daraja. Sasa hivi inapitika vizuri sana, hata kama una lori la size yoyote pita nalo pale kwa thamani ya shilingi milioni 300. Kwa hiyo wananchi wa Mwamalili na Old Shinyanga wameunganishwa. Lakini pia tumefungua daraja jingine kwa upande wa ukienda machinjio ile kwenda kutoka ukiwa unatoka huku Ndembezi Kwenda kupita machinjio uende kutokea Bushora huko nani Mwamalili. Na yenyewe ile daraja tumekwisha itengeneza na ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 326 na unapita na gari ya aina yoyote. Hii ndiyo Shinyanga tunayoitaka, kwamba tukimbie sasa kutoka kwenye manispaa. Muda mrefu tumeitwa tangu miaka ya 80 kitu, lakini mambo yalikuwa hayaendi. Sasa ni wakati wa sisi kupiga hatua kwenda kwenye maendeleo, na tumeshatengeneza hiyo barabara, na sasa ninavyozungumza, pita kwa gari yako ya aina yoyote, unaweza kupita sasa hivi kwenda Mwamalili. Sio lazima tu upitie huko Old Shinyanga kuliko kuwa na kikwazo pale daraja tumetengeneza milioni 300, lakini hata ukipitia huku machinjio napo pia kwenye milioni 326 kwa ile daraja unapita, unaenda unafanya shughuli zako. Kwa hiyo mwingiliano wa kibiashara au usafirishaji wa mazao, lakini pia hata wagonjwa imekuwa rahisi zaidi. Lakini pia tumejaribu kuangalia kwenye barabara za mitaa namna ya kuzifungua. Mbali na zile ambazo tumezitengea bajeti, zipo zile ambazo tumefanya maamuzi kupitia baraza la madiwani kwamba greda yetu tumeinunua pale, kulikuwa na kuna shida mwanzoni, lakini sasa tuna greda nzuri ambapo tunampa diwani na mafuta ya kuanzia aweze kufungua njia zozote kwenye kata yake ambapo anaona kama kuna changamoto. Kwa hiyo hata wananchi wakiona kama kuna shida sehemu, greda lipo pale tayari halmashauri. Unaisha mwambia mkurugenzi ahakikishe jambo hili linafanyika kama jinsi ambavyo tumepanga, kwa sababu tunataka maendeleo ya wananchi wa Shinyanga yasicheleweshwe wala yasikwamishwe, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kushindwa kufanya hivyo. Uwezo tunao, akili tunayo, na maarifa ya kufanya hivyo tunayo, na serikali ipo inatuelewa na inatusupport, tunajenga hoja na tunapewa fedha. Lakini zaidi pia kwenye maeneo mengine naweza nikasema ipo miradi ambayo tumetengeneza. Kwa mfano kuna barabara ya Chibe kwenda Negezi kule Mwawaza, na yenyewe tumefungua, jumla ya component yake ina karavati 7, lakini pia ina madaraja kadhaa. Lakini tunaitengeneza hizo barabara ni pamoja na kutokea moja kwa moja kwenda upande itaunganisha maeneo hayo Old Shinyanga kwenda Chibe na itaenda mpaka Mwawaza. Muunganiko wote ule thamani yake ni shilingi milioni 500. Sio nazungumza hivi vitu, fedha nazozitaja tayari tumekwisha zifanyia kazi, na hivyo ninavyovitaja mwananchi wa Shinyanga nenda popote kakague, vipo. Na lakini pia tumetengeneza barabara ya Mumbu pale ambayo inaendelea sasa hivi na matengenezo milioni 80. Tuna barabara nyingine ya Masekelo Ibinzamata ambayo tumetengeneza kwa shilingi milioni 100, na by Julai tayari itakuwa imekwisha kamilika. Na miradi hii ninayoizungumza ni kwamba tayari fedha zipo. Ukiacha kwenye hatua ya pili ambapo nitakuja kuzungumzia fedha ambazo nimeziomba kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wa TAMISEMI, lakini pia wizara, mawaziri wa kisekta pamoja na Mheshimiwa Rais, na tumekwisha kuzipata. Nitawaambia wananchi wa Shinyanga tumepata fedha tena kiasi gani kwa kipindi. Ukiacha bilioni 1.5 ambayo ya mwaka wa fedha ule ambao ulipita na tumekwisha kuzifuata, tumefanya maendeleo, tunakuja tena kwenye awamu nyingine ya sasa. Na kufikia tarehe 13 Aprili, naweza nikasema kwenye, labda nizungumzie sasa sekta ya afya kidogo. Kwenye barabara tumegusia, lakini nigusie pia sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya, japo sitayamaliza, niwe mkweli, kwa sababu mambo ni mengi na fedha kwa kweli ni nyingi ambazo tumekwisha kuzipata kwa ajili ya maendeleo haya. Ukienda kwenye sekta ya afya, nilikuwa na changamoto wakati naomba kura kwenye kata yetu ya Ngokoro. Ina watu wengi sana, wananchi wako wengi, lakini pia kata ya Old Shinyanga, na ukiangalia tuko kitarafa, tarafa ya Old Shinyanga inabeba Chibe, Mwamalili pamoja na Old Shinyanga yenyewe. Lakini pia tuna tarafa ya mjini ambayo ina kata nyingi kadhaa. Tuna tarafa nyingine ya Ibadakuli ambayo inaichukua Ibadakuli inaenda mpaka Kolandoto na Chamagua, inakuja upande huu. Sasa katika hizi tarafa, huu mgawanyo wa kitarafa, tarafa ambayo ilikuwa kidogo ina nafuu ni hii ya mjini, kwa sababu tulikuwa tuna hospitali tayari hapa ambayo ilikuwa ni hospitali ya mkoa na baadaye ikawa hospitali ya rufaa. Lakini changamoto nazo pia hazikosi, kwa sababu wananchi wetu walikuwa wanalazimika kwenda Bugando kila wakati. Kukawa na program maalum ambazo tuliziombea kura na tukasema kwenye sekta ya afya lazima tuboreshe, na mimi na madiwani pamoja na mstahiki meya pamoja na mkurugenzi tukakubaliana kupitia baraza la madiwani kwamba lazima sasa tuende kwenye maboresho ya kuhakikisha kwamba tunapata zahanati, vituo vya afya, lakini pia na kuhakikisha kwamba kwenye maeneo mbalimbali tunapata wananchi wetu na warahisishia kupata huduma. Hatua ya kwanza tuliyoifanya ni kuhakikisha ile hospitali yetu ya rufaa ya Negezi kule inakamilika. Na mpaka sasa ninavyozungumza imekwisha kukamilika, na thamani ya fedha ambayo imekwisha kutumika ni zaidi ya bilioni 2, na kuna bilioni 1 ambayo ni ya jengo lililokuwa maarufu bilioni 6, lakini kuna jengo moja ambalo lilikuwa kwa ajili ya magonjwa haya mlipuko, magonjwa maalum, zaidi ya bilioni 1.2 tukisha kuzipata na ujenzi umefanyika.
Lakini zaidi ya hapo, mnakumbuka hivi juzi tulikuja na tuliwaambia wananchi wa Shinyanga kwamba na sisi tuombe viongozi wa kitaifa. Nikapeleka ombi hilo, nimeomba Mheshimiwa Rais aweze kututembelea Shinyanga, limekubaliwa, liko kwenye mpango. Lakini zaidi ya hapo, kabla Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema akamwagiza makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Isidori Mipango akaja hapa na alienda kwa ajili ya hospitali ya rufaa pale. Lakini pamoja na hayo niliweka maombi yangu maalum kwamba tunahitaji sasa kupata tena shilingi bilioni 6 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa eneo lile la hospitali ya rufaa. Na mnakumbuka wananchi wangu mlikuwepo pale, tukapewa fedha hizo kwa ahadi kwamba Mheshimiwa Rais amekubaliana na ombi hilo na tutapata hiyo shilingi bilioni 6. Lakini zaidi ya hapo tukaomba ujenzi wa barabara yenye kilomita zaidi ya 5 ambapo inatoka pale kuanzia hapa inapoishia Masekelo hapa kwenda mpaka Mwawaza, na ndio ilikuwa maproposal yetu tuombe ile barabara ya lami kwa sababu inaenda kwenye hospitali ya rufaa tupate fedha. Nikaomba tena shilingi bilioni 7 kwa thamani ya upembuzi yakinifu ambao ulifanyika kwa maana ya feasibility study. Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kusema kwa kauli ya Rais na maombi ambayo niliyafikisha tangu, mnakumbuka nilivyokuwa naomba kura pale uwanja wa Kambarage, tulisema hiyo barabara tutaitengeneza. Tumepata fedha shilingi bilioni 7 za kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami, na kwenye mwaka wa fedha huu si ajabu tukaenda kuipata fedha hiyo. Nikaomba tena fedha nyingine kwa ajili ya miundombinu, mnakumbuka uwanja wa ndege ambao nitaka kusema ni component mojawapo pia. Zaidi ya shilingi bilioni 49 tutazipata kwa ajili ya uwanja wa ndege, na ilikuwa mwanzo ilikuwa kuna changamoto ambazo tulihangaika nazo sana za kuhamisha mkataba ya nani ajenge uwanja wa ndege kati ya TARURA au mamlaka ya viwanja vya ndege. Mkataba ulibadilika pale kwa mwaka 2017, lakini baadaye European Development Bank katika kubadilisha mkataba tukakubaliana sasa wajenzi watarudi kuwa wale wale TANROADS, na fedha zile tayari zimekwisha kuwekwa kwenye pipeline, na tunaomba kwenye mwaka huu wa fedha ili tuanze kujenga viwanja na uwanja wetu wa ndege wa Ibadakuli tayari uanze kufanya kazi. Kwa hiyo muunganiko wa miundombinu lakini pia huduma za kiafya ni muhimu sana. Sasa kwenye eneo hilo la afya ambalo nimesema ile umeshaanza kufanya kazi, tuna CT scan ambayo imewekwa pale, haijawahi tokea tangu uhuru, na tumeiomba kwa kipindi kile na tuliahidi. Ni kweli tayari tumekwisha kupata CT scan, huduma zinapatikana pale, hauna haja ya kwenda Muhimbili wala Bugando kupunguza gharama, lakini pia riski ya mgonjwa wetu kusafiri kwenda mbali. Tayari tuna CT scan yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 iko pale na inafanya kazi. Kuna vifaa vya kisasa. Yaani sasa hivi wananchi wa Shinyanga hata kama haumwi, wewe nenda tu pale ukazunguke zunguke, pima tu, kwa sababu wakati mwingine unafanya tourism ya kujua afya yako, kwa sababu vitu hivi bei ni che sasa hivi. Kuna vipimo ambavyo ni bure kabisa. Afike pale apime. Na sasa hivi tumeongea na Dr. Ibenzi, mganga mkuu wa pale Dodoma ambaye ni moja ya watawala. Tulizungumza naye kuhusu operation za mifupa za watu wetu, mifupa mirefu, na tayari wamekwisha kuanza. Bila shaka jana ujuzi alinitumia message hapa akaniambia tayari wanaanza utoaji wa upasuaji wa mifupa hapa hapa Shinyanga, na mganga mkuu wetu tuliongea naye. Kwa hiyo hivi sasa hivi ninavyozungumza pia niwahamasishe wananchi kwamba kama kuna mtu ana dosari yoyote ya kuvunjika mfupa wake mrefu wa miguu, mikono na kadhalika, mataalam tayari tunao kwenye hospitali yetu pale ya rufaa na wamekwisha kuanza operation toka jana, kwa taarifa ambayo
Nadhani walikabidhi vifaa jana.
vijana wameanza, basi si shaka.
Jana walikabidhi.
Lakini pia mliona kuna program ya macho ambayo ni agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, alisema taasisi mbalimbali zilizopo ziende kwenda kutoa huduma na kusaidia serikali. Mnakumbuka pia kuna operation kubwa ilifanyika hapa ya wagonjwa wa macho, mnakumbuka katika kipindi hicho ulikuwa ni muunganiko wa taasisi mbalimbali na wafadhili waliokuja kutoa huduma ile bure. Nadhani mnakumbuka kwenye hospitali yetu hapa ya rufaa kabla haijawa hii ya mkoa sasa, ambayo kabla haijahamia kule ya rufaa, na wananchi wa Shinyanga walipewa miwani bure, wakapimwa macho na kadhalika. Na wakati huo mimi nilikuwa nadhani kwenye bunge la budget kama sikosei, nilikuwa na majukumu sikuweza kuja, lakini na imani kwamba wapo viongozi walikuja, hata mheshimiwa mbunge nadhani Lucy naye alikuja kwa maana ya kuja kusimamia zoezi, na wakati huo tulikuwa na mkuu wa mkoa mama yetu ambaye sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndiye mwenezi wa taifa, mama Mjema, ambaye walifanya zoezi hilo vizuri sana. Kwa hiyo haya yote hayatokei hivi hivi, ni kwa sababu tuko serious, lakini zaidi tumepunguza idadi ya wagonjwa kwa maana ya shida iliyokuwepo, watu wanatoka Chibe, Mwamalili na Old Shinyanga kuja kutibiwa mjini pale, tulikuwa tunafika hospitali ya Kambarage tunajaa sana. Sasa tumeamua kutengeneza hospitali pale hapa Old Shinyanga. Ninavyozungumza hivi ndugu yangu mkurugenzi, ni kwamba tayari kaka yangu Makoba tumeshajenga hospitali ya Ihapa kwa milioni 500 ambayo tayari itakuwa ni kituo cha afya.
Kitakachosaidia wananchi wale wa Mwamalili, lakini pia hata wananchi wa Shinyanga na Wachibe. Akija huku mjini kutibiwa basi amependa, lakini huduma ya haraka iko pale tayari, tumekwisha kuweza na kituo kiko pale. Tunasubiri tu vifaa tiba sasa, nadhani zaidi ya shilingi milioni 250 za umaliziaji tu ili tuweze kuanza kufanya kazi. Lakini zaidi ya hapo pia kwa kuangalia vile vile vipo vituo vya afya ambavyo vimekwisha kuanza kufanya kazi. Kipo cha Kitangili ambacho tumekwisha kujenga, kimefanya kazi, kuna kitaji tu milioni 60 nadhani ya ukamilishaji wa vifaa tiba. Lakini zaidi pia Bushora tayari kimesha kuanza kufanya kazi kule kule. Yaani kwamba kama una magonjwa madogo madogo huna ulazima wa kusafiri kwenda kufata kituo cha afya hapa au kwenda Kambarage mjini. Unatibiwa hapo hapo ulipo. Tunaangalia idadi ya watu na historia ya magonjwa, mlipuko inatokea kwa kiwango gani, tunawawekea hospitali hapo hapo. Lakini pia Bushushu pale tuna kituo cha afya ambacho tumekiweka na tumeshajenga. Tuna vituo vya afya vingine Ndala kule Masekelo tunataka kuweka na kuhakikisha kwamba vinaanza kufanya kazi. Na hiyo nani yake takwimu nitakueleza. Nataka kwenda haraka sana kwa sababu sina uhakika na muda kama utatutosha. Na pia ukienda kwenye eneo hilo hilo la sekta ya afya, ipo hata ukiangalia kule eneo la Kolandoto, ukiacha hospitali tulionayo, na tunawasaidia sana, tuwakushukuru sana AIC Church na Baba Askofu tumshukuru sana, nao wana jitihada kubwa ya kuhakikisha hospitali ile sasa tunapata hata chuo pale kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu wapate elimu hapa ya utabibu. Lakini zaidi tuna mpango wa kuhakikisha tunaweka lami ile barabara ya kwenda pale kwa muda mrefu kwa kweli, na mimi ni mwenye historia kabisa pale kwa sababu Kolandoto ndio wazawa sisi pale. Kuna kaeneo kadogo tu pale hakana barabara, wagonjwa wanapata shida. Hiyo iko kwenye mpango na hata sasa hivi tumezungumza, na kama hatutashindwa kupata fedha serikali kuu, mimi nitaamua maamuzi ya mfuko wa jimbo tuanze walau kujenga katika kiwango cha lami mpaka kufikia hapo. Tutaenda hatua kwa hatua kila mwaka wa budget, hata kama ni kwa kilomita 1 au 2, lakini lazima mpaka mimi napo ahadi niliyoiahidi iweze kutekelezeka. Mimi kimsingi tu niseme kwamba ninashukuru sana mamlaka za mkoa, wakuu wa mikoa tumekuwa tukipata wazuri sana, lakini pia ukiangalia upande wa chama tunaye mwenyekiti wa CCM wa chama ni mzuri sana, ajua wajibu wake, anatekeleza majukumu yake, pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, pamoja na ngazi ya wilaya, mwenyekiti na katibu na kamati za siasa za wilaya na mkoa wanafanya kazi nzuri sana kusaidia mimi kuweza kufikia majukumu yake. Dosari huwa zikosekani za mtu mmoja wawili, huwa wapo, hawakosekanagi hao wa namna hiyo wa kukwamisha maendeleo, lakini kwa kweli kwa sehemu kubwa wapo ambao wana dhamira kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yetu tunapiga hatua. Na kwenye eneo hilo la afya tunaangalia tena zaidi. Hapa Chamagua tayari tuna zahanati. Kwa nini tunaweka zahanati karibia karibia kila kata? Ili kupunguza wale magonjwa madogo madogo yale yasije kwenye ngazi ya kituo cha afya. Na yale ya kituo cha afya, kama kituo cha afya tunakiweka pale, yasilazimike kwenda kwenye hospitali ya wilaya, ili kuwe na ngazi hizo. Na sasa hivi ninavyosema tayari tumekwisha kupata fedha zaidi ya bilioni 1, nitazieleza kwenye hatua ya baadaye kwamba nimepata tayari shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Sasa hilo ni jambo jingine ambalo ni jipya kabisa, ni geni, na tutaona hapo. Na nimekuja na mkeka na wewe barua. Mimi utaratibu wangu ni kuomba fedha na mwisho wa siku nahitaji ushahidi wa kwamba nimeahidiwa na nitapewa. Na hata unavyoona hapa mkurugenzi, unaona hizi ni barua nyingi tu nazo hapa, sitasoma kwa sababu ya muda, lakini hii ni barua mojawapo ya inaeleza Mheshimiwa Mbunge Patrobas Katambi, jimbo la Shinyanga mjini, ameniandikia waziri wa TAMISEMI, ananieleza kwamba fedha nilizoziomba za barabara bilioni 2.46 ameshatoa tayari bilioni 1.79. Hii hapa barua unaweza kuiona. Kwa hiyo hata fedha nyingine ninazozisema hizi sio tu kwamba tunasema maneno, lakini pia kuna taarifa ya mgao wa fedha ujenzi wa miundombinu ya shule ya msingi kupitia mradi, na hii imeandikwa kwangu kama mbunge Patrobas Katambi, najibiwa kwa fedha ambazo niliziomba, na kuna milioni 951 ambazo tutazipata, na tutapata pengine shule ya msingi nyingine mpya, na unaweza ukaona mwishoni Mheshimiwa Waziri hapa amesign. Lakini pia zipo nyingine barua nyingi tu ninazo hapa, lakini nitaka tukwambia kwamba haya ninayoyasema ni fedha halisi ambazo zimefanya kazi na nimehakikisha kwamba zinatekelezwa. Ninapokuja Shinyanga hapa watanisamea wananchi wangu, pengine nikakosa muda sana wa kukaa muda mrefu tunapiga story labda na huyu mmoja mmoja au wawili. Ni kwa sababu mmenituma kazi ngumu kwa kipindi cha miaka 5, ni ndogo lakini ni muda mfupi, lakini nahitaji kufanya mambo mengi sana kwa sababu tulikuwa tumechelewa sana, tulikuwa tumelala kidogo. Kwa hiyo lazima niende na spidi na kasi Kwa hiyo wale ambao siwafurahishi labda pengine kwa kuto kukaa sana, labda hapa napiga simu, mara nyingi mimi naingia kwenye kata huko, naangalia mradi huu, natoka naenda huku kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawa, lakini ushahidi na nyewe wenyewe mnaona mambo yanavyokuwa. Na kwenye sekta ya elimu, hiyo nilieleza kwenye sekta ya afya kwamba tunaendelea kuhakikisha vifaa tiba vya kisasa tunavipata, wauguzi tunaongeza idadi, tunaongeza idadi ya zahanati, tunaongeza idadi ya vituo vya afya. Hiyo ni mpango ambao ni wa lazima. Na Kambarage pale mkienda ni mashahidi. Nimebakiza tu kupata hela ya uzio, lakini tumeshapata hela milioni 500 ya jengo la X-ray, mnakumbuka. Lakini pia tumepata fedha nyingine zaidi ya milioni 560 nadhani kama nakumbuka vizuri, kwa ajili ya jengo la mama na mtoto, na tumeshapata sasa hivi tuna ambulance ambazo sisi nadhani zitakuwa zimeshafika hapa, ambulance ambayo tumeomba kwa ajili ya huduma. Na zaidi pia kwenye eneo hilo hilo la afya, mtakumbuka vizuri hapa hapa kwenye hospitali ambayo sasa sio inabaki kuwa ya mkoa, tutajenga pale lile jengo la OPD, tuliweke liwe la kisasa zaidi pale emergency department. Itajengwa pale kwa zaidi ya milioni 500 na hiyo hela ipo na tutajenga. Kwa hiyo pia tuna eneo jingine ambalo kwenye sekta ya afya, kwa sababu ya muda naona nigusie tu kidogo hivyo niende kwenye eneo jingine, kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu hapo tukubaliane, wananchi wa Shinyanga tunakumbuka kwamba tumekuwa na changamoto ya uwepo wa vyuo. Tuna chuo chetu hapo cha ualimu ambacho kilikuwa chuo cha kipindi hicho ilikuwa ni chuo cha biashara.
Chuo cha biashara.
Sasa chuo cha ualimu kilipo ni eneo dogo sana, lazima tukubaliane kwamba watahitaji kufanya expansion, watanuke. Lakini pia tupate vyuo vikuu vingi ili kuweza kuongeza mzunguko wa fedha. Hivi vyuo vikuu vinafadhiliwa na serikali. Wanafunzi wakija wakipewa fedha kwa ajili ya ufadhili wa masomo, ni zaidi ya fedha ambazo tunazikosa zaidi ya milioni 800 hadi bilioni 1 kwenye mzunguko wa fedha wa Shinyanga kwa sababu ya kutokuwa na vyuo vikuu. Nini nimefanya? Niliahidi kwenye utekelezaji wa kuhakikisha kwenye eneo la vyuo vikuu. Haikuandikwa kwenye ilani kwamba tutapata vyuo vikuu. Imeandikwa kwa jumla kwamba kuboresha mazingira ya elimu na nini. Lakini sasa wewe unayatafsiri kulingana na mahitaji. Hitaji nilo litafsiri na wenzangu wana CCM tukakubaliana kwamba tushawishi wananchi watupe kura ili tupate chuo kikuu. Sasa chuo tulichokuwa nacho hapo ni chuo kishiriki cha Moshi ambacho kilikuwa bado hakijafikia level ya kutoa degree. Na sasa tumeenda na katika mpango uliokuwepo Wizara ya Elimu tumekubaliana na Profesa Joyce Ndalichako wakati huo, na sasa Profesa Mkenda waziri wa elimu, tukakubaliana fedha zipatikane tuongeze hadhi ya chuo chetu hiki ili tupate chuo kikuu. Nimefanya hivyo na kazi hiyo tulifanya na nyaraka zipo, ushahidi wa kuomba hizo fedha. Tumepata fedha zaidi ya shilingi dola za Kimarekani 500 milioni. Kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 11 point karibia 6, ambazo zitatusaidia kwenda kujenga jengo la utawala, kuongeza mabweni na tudahili wanafunzi zaidi ya 1500 kwenye chuo chetu cha ushirika pale Moshi, ili itusaidie vijana hawa watakapokuja kuwa wanasoma hapa, tutawapa fedha za bodi ya mkopo. Hiyo fedha wataitumia wakiwa wanaanza masomo yao, na akimaliza masomo yake kama anafunga chuo, maanake ile hela tena hana mfukoni, kaiacha kwa mama mama lishe au kwa baba lishe, kaiacha kwenye kusuka, kaiacha kwenye kununua nguo, kaiacha kwenye kununua daftari, kaiacha kwa bodaboda, kaiacha kwenye daladala, ameiacha saluni, ameiacha labda pengine kwenye matumizi ya kununua vifaa kama kompyuta na nini. Kwa hiyo maduka ya Shinyanga yatauza, iwe nguo iwe nini, kwa sababu wateja wameongezeka, wanatoka maeneo mbalimbali na wana fedha. Hiyo ndio ulikuwa mpango. Kwa hiyo tayari ninavyozungumza fedha hizo zipo, tunasubiri kwenda kwenye ujenzi. Mimi sijaenda pale, nadhani kwa kipindi hiki nitapata muda wa kwenda tena nikaangalie hali hili limefikia wapi. Lakini zaidi kwenye shule, mnakumbuka Rubaga wakati naomba kura hakukuwa na shule ya sekondari. Kulikuwa kuna shule moja ya shikizi pale Rubaga. Tukaomba kura kwenye uwanja hivi, nikamwambia hapa hapa kwenye huu uwanja na uombea kura. Kabla sijamaliza muda wangu lazima tujenge shule hapa. Nikaomba tukapewa fedha zaidi ya shilingi milioni 700 za kujenga. Awamu ya kwanza ilitoka fedha shilingi milioni 470. Na ninavyozungumza sasa hivi tuna Rubaga sekondari. Na juzi nimewapelekea mipira wale vijana wanacheza pale, wana furaha na wako form 2 sasa. Wanafanya shughuli pale. Kwa hiyo pale pale tulipoombea kura kwenye ule uwanja, sio uwanja tena, hatutaruhusiwa kwa sababu ni eneo la shule kwa sasa. Haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini zaidi kwa mbunge wenu Patrobas Katambi ambaye mlimpa dhamana hii aweze kuhakikisha anakimbiza kijiti cha maendeleo. Na kwenye Rubaga hapo hapo utakumbuka kwamba kuna zahanati ambayo tulifungua na Mwenge, nayo tunataka tuende ifike hatua ya kituo cha afya na kusaidia zaidi ya shilingi milioni 500, na hiyo itakuwa ni hatua ya baadaye. Lakini tunaweza kuona pia kuna shule nyingine, ujenzi wa shule ya maalum Ambao jamani tuzungumze, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nimesikia sikia vijimaneno hapa wanasema bana sijui ilikuwaje kwaje shule. Ile shule sio bahati mbaya kuangukia Shinyanga. Tumepata shule ya wasichana kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambapo itakuwa ni shule maalum. Na kwa nini tumefanya hivyo? Ili watu waje kutoka mikoa mbalimbali, hawatasoma wana Shinyanga peke yake. Thamani ya ujenzi wa ile shule ni shilingi bilioni 4. Mpaka sasa tunavyozungumza bilioni 3 imekwisha kutoka, na mtaweza kuona ni shule ya kisasa kabisa, na kamati zote ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora inayosimama, kamati ya sheria na katiba ilikuja hapa, kamati ya miundombinu, lakini pia RAC wamepita kwenye haya maeneo, wameona na wakaridhika, na wakaniambia mimi mbunge mwenzao kwamba tumeridhika, fedha zile ambazo mliziomba na mkazipata zinatumika kiufasaha katika hiyo, na tumeongeza hadi provision ya vitu vingine ambavyo havikuwepo kwenye michoro. Kwa hiyo nipongeze sana wasimamizi ambao ninawaacha huku mimi nikienda kuhemea huko Dodoma, mkurugenzi nimpongeze sana, mstahiki meya, nimpongeze sana madiwani wetu, wanasimamia vizuri hao watendaji wetu, na watendaji wa halmashauri ni waaminifu sana. Mimi nashangaa zamani kwa nini mambo yalikuwa hayatokei, lakini sasa hivi watendaji tulio nao kwenye halmashauri yetu tunachapa kazi kweli kweli. Yaani hakuna cha ubosi, sisi ni kuchapa kazi kwa ajili ya wananchi wa Shinyanga. Shule ile tumeijenga na thamani sasa hivi itafika bilioni 4 na tutakuwa tumemaliza ujenzi ule pale pale iko Butengwa pale. Lakini pia tumejenga, mtakumbuka kuna shule zetu mbalimbali, Old Shinyanga tayari imefika kidato cha 5. Lakini tumeomba shule nyingine pia tupate kidato cha 5 pale Lajani. Na tayari fedha zimekwisha kuwekwa kwenye mpango, ambapo Lajani tunataka tufike sasa iwe na advance na yenyewe, na tuongeze nyingine pia. Tutaangalia upande kama ni Kizumbi ama ni maeneo gani, hata kama ni hapa katikati, tuongeze watoto wetu waweze kupata elimu ya kidato cha 5 na cha 6 katika level hiyo. Lakini zaidi pia tumeona maeneo mengine, kuna shule shikizi tulikuwa nazo nyingi sana. Naweza nikakumbuka kwa haraka haraka, kuna shule shikizi Negezi, Mwamashele, lakini pia Kolandoto, kuna Mwamagulia kule na maeneo mengine ambayo ni mengi tu kwa kweli kulikuwa kuna shule shikizi. Tunataka kuziangalia na kuziwezesha sasa, kwanza zifanye kazi na ambazo nyingi zimekwisha kuanza kufanya kazi, lakini zaidi tuziongezee fedha ili ziende kuwa sekondari na au kuwa shule ya msingi kamili kama jinsi ambavyo tumepata. Na sasa hivi tumeshapata fedha hapa ambazo nitazieleza pia kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi, lakini pia hela za mabweni nimezipata kwa barua ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023 kutoka kwa waziri wa TAMISEMI ambaye akiniambia juu ya yale maombi ambayo niliyaomba na fedha ambazo tumezipata ni zaidi ya bilioni 6.7, nitaeleza katika hatua ya baadaye. Kwa hiyo hii yote ni kutaka kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawapata wasomi wengi, kama ni maaskofu, kama baba Sangu, baba askofu wengine, akina wote tu wawepo, lakini wawe na elimu ambao wametokana na Shinyanga. Kama ni viongozi, labda wabunge, nani ambao watawachukua baada ya kina Katambi, nao wawepo, wawe na elimu wameipata Shinyanga. Na wengine pia wengi tu, sababu kuna wengi leo wanasifu sana kwenye ile shule ya biashara ambayo umeisema hapa mkurugenzi, shule ya biashara. Wapo leo hata bungeni wapo wengi wanasema sisi tulisoma Shinyanga, tulikuwa pale. Kwenye shule za biashara tumesoma Shinyanga, kwenye shule ya sekondari fulani Shaibushi na kadhalika. Kwa hiyo bado pia tunajaribu kuona namna gani tutaweza kuboresha zaidi kwenye sekta ya elimu. Lakini pia kuna chuo cha serikali za mitaa ambao kiko Hombolo pale Dodoma, chuo cha serikali za mitaa. Shinyanga nayo pia tumepata hiyo bahati. Kwa hiyo tutaanza ujenzi hapa wa chuo hicho hivi karibuni, na tayari mazungumzo yamekwisha kufanyika, feasibility studies zimefanyika, na maamuzi ya kuweka chuo kwamba kiwe wapi pamoja na gharama zote na upembuzi utafanyika. Kwa hiyo tunaongeza pia ule mzunguko ambao nimeuzungumzia. Tunaposema tunatengeneza uwanja wa ndege, lazima utengeneze pia abiria wake. Ukipata ma lecturers wa vyuo vikuu ndio wasafiri wa ndege. Ukitaka pia kujumuisha kwenye biashara ambako nitaongea kwenye hatua ya baadaye, nako pia ndio mjumuiko huo, kwa sababu unaweza ukawa na ndege lakini watu hawasafiri kwa ndege, hawana sababu za kusafiri kwa ndege. Kwa hiyo ndio maana tunaongeza taasisi za vyuo hizi ili tuweze kufanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira yenye uwiano. Lakini pia nije kwenye, kabla sijaenda kwenye eneo la maji, labda nigusie maji pia. Kwenye maji tulikuwa na changamoto.
katika kata mbalimbali. Lakini sasa hivi tumeshapiga hatua kubwa. Kulikuwa kuna shida ya bei, lakini tumeangalia kuiregulate na bado tunaendelea bado kufanya mashauriano kuweza kuhakikisha wananchi wetu wapate huduma ya maji kwa bei nafuu kabisa. Lakini zaidi kuongeza miundombinu na mtandao wa maji. Tumekwisha kufanya kwenye hatua ya kwanza, lakini pia tunaenda kwenye hatua ya pili sasa ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Na niwaambie wananchi wangu wa Shinyanga, msiwe na hofu, kijana wenu nipo, silali usiku na mchana, nipo kwa ajili yenu kuweza kuhakikisha tunapata fedha. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kufikisha changamoto hizi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona umuhimu wa hoja tulizozijenga na mkoa wetu wa Shinyanga, hasa hususan kwenye eneo hili la maji. Kwa kupitia mkurugenzi wetu tumepata fedha shilingi bilioni 195. Fedha hizi ni za nini? Ni kuhakikisha tunaweka mitandao ya miundombinu ya maji katika maeneo yote. Tumekwisha kuona pale Chibe tayari ilikuwa zaidi ya bilioni 8 ilitumika kwa ajili ya kutengeneza miundombinu kwenda kwenye maeneo ya ndani ya kata za mbalimbali mpaka vitongoji na vijiji. Na kuna gati zaidi ya 14 ambazo zilikuwa zitengenezwe na mpaka zilizokwisha kukamilika zilikuwa gati 7 za maji. Lakini pia tunaenda kwenye maeneo mengine kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi hauwezi, bomba linapita karibu ili uvute maji. Kama uwezo wa kuvuta maji ni mdogo, tumeangalia pia hilo. Kwa yule ambaye atakuwa anapata changamoto ya kuvuta maji kwa karibu, tunawekea magati. Kwa atakuwa anachota pale kwenye maeneo ambayo yeye anaweza kuyafikia. Kwa ukiangalia tu upande wa Chibe zaidi ya 14 tulikuwa tuyaweke 16, lakini zaidi ya 14 nadhani atajengwa, na mpaka nakagua mara ya mwisho ilikuwa magati 8, na tayari watu wameshaanza kuchota maji kwenye hayo maeneo. Lakini pia kwenye kata nyingine zote, na ninapozungumza hivi pengine nitakuwa nataja tu specific kama mfano, lakini mpango huu ni kwa ajili ya kata zote 17 za jimbo la Shinyanga. Lakini pia kwenye eneo la ukienda kwenye eneo hilo hilo la maji, tunataka sasa kuona namna gani ambavyo Makoba mama, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kumtua mama ndoo kichwani inatekelezeka Shinyanga. Sisi tutakuwa wa kwanza kuhakikisha hilo tunaliondoa kabisa, na tumekwisha kufanya, sababu hata tenki kubwa pia limeshakwisha kuanza kujengwa na litajengwa, eneo limeshaainishwa, litajengwa kule Kolandoto, tenki kubwa katika hii bilioni 195 ili kuweza kuhakikisha mtiririko wa maji unakuwepo wakati wote. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na nani. Sasa hivi ndio muda wa kuoga na kupendeza wananchi wetu wa Shinyanga, kwa sababu mambo mazuri, maji yanapatikana na kila sehemu tutahakikisha kwamba maji yanawafikia. Fedha hizi ni nyingi sana, bilioni 195. Kwa kweli hata kama msipotupongeza, mawe yatatupongeza. Lakini mheshimiwa kiongozi hapa na watu wananisikiliza, pengine nieleze pia kwenye sekta nyingine ya nizungumzie kwenye masuala sasa ya biashara na ujumuishaji wa biashara na nini tunataka kufanya kuhakikisha Shinyanga inakuwa kiuchumi. Kwanza tumehakikisha tunaainisha maeneo maalum ya uwekaji viwanda, ambapo lazima tuwe na maeneo maalum. Tumefuatilia sana, tunaendelea kufuatilia ili eneo letu la ile machinjio. Tumeambiwa machinjio ile tangu mwaka 1951, ile kiwanda cha nyama pale Old Shinyanga. Sasa tangu mwaka 1951 nilikuwa naambia wananchi wangu kwenye kampeni, haijawahi kutoa hata kilo moja ya nyama. Manake mpaka sasa ile ni mradi kama White Elephant. Tunataka sasa tuanze kufanya kazi kwa sababu una hekta kubwa pale zaidi ya 1800. Tuchukue 800 tuzigawe kwa wafanyabiashara, ambapo tutaweka tuone ugao maalum wa kila mmoja kuweza kupata. Tutenge maeneo ya biashara ambayo itakuwa ni maeneo ya uwekezaji. Alafu zile 1000 zibaki kwenye wizara husika pamoja na hiyo wanaosema ni nini, ni kiwanda cha nyama. Sisi tumeshaenda hatua ya mbali zaidi, tumemaliza machinjio ya kisasa ya nyama pale kwa thamani ya shilingi bilioni 6. Japo mnakumbuka ule mradi mwanzoni wakati unaanza sikuwepo mimi, ulisuasua, kuna mambo yalifanyika ya ovyo ovyo, tuliyadhibiti, lakini mwisho wa siku tulihakikisha kiwanda hiki kinakamilika na sasa kinafanya kazi pale. Lakini pia mjumuiko wake unaenda pamoja na hiyo sehemu ambayo ilikuwa ni kiwanda cha nyama. Sasa komponenti hiyo tunajaribu bado kujadiliana na waziri ambaye sasa hivi mwenye dhamana wa masuala ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Ulega, nimeshamueleza hilo na tutafanya ziara kuja kupaangalia pale. Aidha watupe lile eneo na sisi tuwape eneo la Chibe Holding Grounds, tumetengeneza pale zaidi ya hekta 5000 ili watu wafuge ng'ombe kule, na kama ni viwanda viwekwe kule. Hili eneo hapa la Old Shinyanga limeshakuwa tayari mjini, tuliunganishe pale tuweke maeneo ya biashara. Lakini kwa kufanya hivyo tumeanza hatua ya kwanza. Niliwaambia Shinyanga lazima tuwe na stendi ya kisasa. Hii iliyopo inaitwa Manyoni. Sasa Manyoni sio Shinyanga, ni Singida.
Na kwa nini sijui tumeita hivyo? Ni kwa sababu iko pengine pembezoni sana. Tunataka sasa tupate Shinyanga stendi yetu ya mkoa katika miradi ya Tactics. Tuko kwenye awamu ya pili ya mradi wa Tactics. Sisi tuko mkoa kwenye fezi ya pili. Tutapata fedha hizo, tutajenga stendi ya kisasa, lakini pia masoko. Lakini kwa sababu niliahidi na kwa sababu nilisema kwa uchungu na kwa hofu ya kwamba muda usije ukafika tunasubiri fedha za wafadhili tu za miradi ya taxi, tuliahidiwa. Tumeanza kuonyesha mfano wenyewe. Wakati naingia kwenye ubunge, halmashauri ilikuwa inakusanya kidogo sana fedha. Tulikuwa tunakusanya chini ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 1. Sasa hivi ninavyozungumza, ninao furaha kuambia wananchi wa Shinyanga, tumesimamia mapato, tumeyadhibiti, na yeyote mtendaji yoyote wa serikali anayekuja hapa lazima awe na uchungu wa fedha zinazokusanywa za kodi za wananchi, tozo za wananchi. Wananchi wanajitahidi sana, wanajinyima ili waweze kuichangia serikali yao, lakini kuwa kuna utafunaji wa fedha ambao kwa sasa tumeudhibiti. Maanake fedha sasa hivi tunavyozungumza hatupati tena milioni 800, tunapata shilingi bilioni 5 mpaka 6 za makusanyo yetu ya ndani. Na fedha hizi zinatuwezesha kufanya nini? Kwa mipango tulionayo na kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2020, 2025 na 2030. Mpango gani tumeweka? Kwanza ni kwenda kwenye kutekeleza yale ambayo yote ni kero kwa wananchi. Tukaanza sisi badala ya kusema ahadi za soko zile tupate kumradi ya Tactics kupata fedha za wafadhili, tumeanza kujenga wenyewe. Na katika kuboresha masoko ili kuongeza mjumuiko wa biashara na kutengeneza mazingira mazuri ya biashara na kutengeneza utaratibu wa utoaji wa mikopo, tumeboresha zile 10% za wananchi wanapewa na vikundi vingi vimepewa, japo vingi vilituangusha. Kwa takwimu ya nchi nzima tumeona sasa, na Mheshimiwa Rais akaelekeza tuanze kutoa kwa kupitia mabenki. Lakini kwa kufanya hivyo, kwa kuwasaidia wajasiriamali pia, tumeenda katika masoko. Tumeanza na soko la pale, mnakumbuka soko la mnara wa Voda pale CCM, tumeliboresha kwa zaidi ya shilingi 190 milioni, limekwisha anza kufanya kazi na tayari nilienda kulizindua pale, kuna mkurugenzi wetu. Hili ni jambo la kupongeza sana kwa ushirikiano mkubwa tulio nao na Mheshimiwa Mstahiki Meya, madiwani wote, mkurugenzi wetu wa manispaa pamoja na timu yake nzima ya wataalam pamoja na uongozi wa CCM unaotusimamia kwenye ilani. Kwa hiyo tumeshafungua pale lile soko, utaliona liko sasa, hata kama mvua inanyesha hawatapata shida sana, hata usiku wanafanya biashara. Lakini pia eneo jingine tumefanya maboresho ya soko la Mtumbani pale Ngokolo kwa thamani ya shilingi milioni 400 hivi. Pale tayari ninavyozungumza liko vizuri, liko kwenye hatua za umaliziaji, ambapo tayari wafanyabiashara watakuwa na uwezo wa kufanya kazi zao vizuri mle bila bughudha yoyote. Na jingine ambalo ni milioni 400, zaidi ya milioni 400 tumetengenezea pale Ibinzamata kwa wale ndugu zangu marafiki zangu sana pale watu wa Chinjambuzi pale ambao wamekuwa wakifanya kazi wakati mwingine kwenye mazingira magumu, mazingira ya usafi magumu, wanapanga kwenye vibanda, lakini pia hata mazingira tu yani kwa ujumla ya kutoa huduma ilikuwa ngumu. Sasa hivi watakuwa na eneo lao maalum ambao ndio soko lile lenye thamani ya shilingi milioni 480. Ninavyozungumza hivi sio jambo la kusimulia, lipo tayari linajengwa, muda wowote tunaenda kufungua pale ili lianze kufanya kazi. Lakini pia tukaenda kwenye eneo jingine kubwa. Niliomba kura tukapita pale soko kuu. Nilikuwa napita pale, kuna mama zangu, sitawataja majina, wako wengi na wengine naweza nikawataja, wengine nisiwataje, wakasema kwa nini hukunitaja? Na pamoja na marafiki zetu walikuwa wanauza vitunguu pale, mpaka wa upinzani ambao tulikuwa nao kwa mjomba wakawa wanani challenge kwamba hili soko alifungua Mzee Mrema marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia ameshika nyadhifa mbalimbali, Mzee Mrema, kwamba amefungua hili soko, lakini mpaka leo ndio inaitwa soko kuu, liko ovyo humu ndani, maji yakinyesha, mvua ikinyesha kunakuwa na tope, biashara haifanyiki, nzi wanakuwa wengi. Tukasema hili tumeliona, hatutasubiri fedha za serikali kuu, kwa sababu tunakusanya fedha nyingi sasa kwenye halmashauri na tunazisimamia vizuri. Nikasema lazima tuanze ujenzi wa soko, haya masoko, pamoja na baraza la madiwani wakatoa kibali hicho, tuna madiwani wachapakazi. Tukaenda sasa kuamua tujenge soko hilo. Tumekwisha kulijenga lile soko, mpaka sasa limeenda gorofa ya kwanza, ambapo ni phase 1 ya ujenzi. Thamani yake ni shilingi bilioni 1.8. Na tayari ujenzi mnauona pale. Mbele yake hapa kwenye ile stendi ya Maganzo tumeshafanya maboresho. Na unaweza ukaona zile daladala sasa zinaenda vizuri zaidi.
Hakutakuwa na changamoto tena kwa watu wetu. Watuvumilie tu kwa sasa, kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanafanya kazi mle. Pengine mradi labda ukachelewa, lakini tunausukuma kwa sababu fedha tumezipata. Na hata sasa hivi hapa nimekuja na habari njema za fedha ambazo nimezipata tena kutoka serikali kuu kama nyongeza kwenye maeneo kadha wa kadha, ukiacha hizi ambazo tunazipata kwenye own source. Kwa hiyo ujenzi wa masoko pia tunaendelea kuwa nao, lakini tumekuwa na ujenzi wa viunga mbalimbali vya sehemu za kupumzikia. Tumejenga eneo la, mtakumbuka pale Karogo. Kuna Karogo pale kuna style ambayo tumeiamua ya kutunzaji wa mazingira pia, lakini pia kutengeneza na kuyaenzi maeneo ya kupumzika, maeneo ya wazi ambayo yapo hayapaswi kujengwa. Pale Karogo utaona kuna sehemu nzuri sana za kukaa zimetengenezwa kupumzikia. Sio creation ya kitu chochote, wala hakuna uchawi mjomba pale. Yaani hili jambo limetokea kwa mpango wa CCM kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msimamizi ni mbunge na madiwani wake kupitia halmashauri. Tunaamua, tunapanga, tunatekeleza. Na tuna mkurugenzi ambaye pia mzuri, anafanya kazi ambayo ni msikivu. Nafahamu historia yake alikotoka. Kuna maneno hapa yalitokea tokea, mara mbunge sio anataka kumhamisha mkurugenzi. Sasa mimi nahakikisha anakuja hapa afu namhamisha. Mimi nataka tufanye kazi hapa ya kuleta maendeleo. Lakini pia chokochoko zimekuja zilikuwa zinafanyika kama ni fitina za ajabu ajabu. Mimi nawaomba wananchi wa Shinyanga wawapuuze sana hawa ambao ni madalali sasa hivi wa kisiasa. Wawapuuze sana watu ambao wanahangaika kwa sasa, kwa sababu unajua ni kama mtu ambaye ulikuwa na girlfriend wako. Sasa girlfriend umeenda naye ukamdanganya, badala ya kumuoa ukamwacha mtaani, akaja akaolewa na wengine wakamtunza, amependeza. Sasa unaanza tena vurugu huku nje, watu wameshafunga ndoa. Mimi nimeshafunga ndoa na jimbo la Shinyanga, na ndoa yangu hii ni ya kuhakikisha maendeleo yanakuwepo. Kwa hiyo huku kuna kelele kelele za pembeni huku, mara katoa hiki kafanya hiki kafanya hiki, waacheni, kwa sababu hawana kazi nyingine ya kufanya, na utekelezaji waliowahi kupewa wafanye, hawakufanya walichopaswa kufanya. Sasa sisi tulikuwa tunazungumza kwa uchungu, na mtakumbuka tangu 2015 nagombea ubunge hapa. Nimekuja kupewa ridhaa na wananchi na Chama cha Mapinduzi 2020. Kwa kipindi hiki mimi niko serious kufanya kazi za wananchi ambazo mmetutuma kuibadilisha Shinyanga yetu. Kwa haya ya pembeni mengine mimi huwa siyajali, ninachoangalia ni haya mafedha ambayo nawaambia leo Shinyanga. Nadhani tangu uhuru hamjawahi kuona mbunge wa namna hii anakuja kueleza hizi fedha hapa waziwazi na hadharani, na ni fedha nyingi. Makoba, ningekuwa mbinafsi mimi hizi hela sina sababu ya kuzitaja. Tungekuwa tunafanya juu kwa juu huko. Najenga tu, natengeneza, najenga magorofa huko, nafanya nini, mtu akija akiniambia bana mbunge mbona hatuoni barabara, nachukua tu hela hapa na nakwambia nenda kanywe chai, nenda kanywe bia, nenda kanywe. Hapana, hatuwezi kufika huko. Watu wanaumia, watu wanapata ulemavu kwa sababu ya kukosa tiba tu, watu wanashindwa kujikuza kiuchumi au kusomesha watoto wao kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, kwa sababu eneo letu hatujaliandaa vizuri. Mimi nasema kwamba ukiangalia kwa kipindi hicho tu kifupi, zaidi ya shilingi bilioni 61 tumezipata hapa katika kipindi changu cha uongozi, katika kipindi cha viongozi wangu wa CCM hawa waliopo katika wilaya, katika kipindi hiki cha uongozi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaingia awamu ya pili, katika kipindi cha uongozi cha katibu wetu wa CCM mkoa, katika kipindi hiki cha uongozi wetu na mstahiki meya huyu mnayemuona na mwingine alifariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mzee Nkulila, tumefanya haya, mmeyaona. Mheshimiwa Masumbuko mnaona alichokifanya. Lakini pia madiwani wetu hawa hawa mmeona kipindi hiki tumefanya. Japo kwa hiyo tunataka kuona kwamba pia kwenye eneo hili tunafanya kazi ambayo imekusudiwa kutekelezwa kwa ahadi ambayo tuliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndio.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Tutazungumza tu. Msikilizaji, nazungumza na mbunge wa jimbo la Shinyanga Mjini ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi,vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi. Na nimemwacha azungumze kwa sababu wengi tulifikiri kwamba hatumuoni jimboni, haji anafanya nini, lakini basi lengo la kumwalika hapa ni kumpa nafasi ya kuweza kueleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo aliahidi kuifanya wakati alipokuwa akiomba kura kwa wananchi. Tumesikia mlolongo wa miradi ambayo imetekelezwa, lakini pia mipango ya baadaye. Tutampa nafasi hiyo ili tuweze kufahamu kwamba anafanya nini, na kumbuka tu kwamba msikilizaji, ni muda mrefu anasema mbona mbunge wetu hatumuoni, tukimwona ni mara chache. Ametueleza vizuri kwamba Hatumuoni lakini anafanya kazi na ameeleza mambo ambayo ameyafanya. Na swali langu kubwa ambalo nimekuwa nimeliweka hapa, nadhani amelijibu. Mara nyingi sana nilikuwa nafuatilia kampeni zake, lakini vile vile aliporudi alikuwa akizungumzia kuhusu Shinyanga kuwa na chuo kikuu.